Sitaki kwenda ndani sana, sababu ni yale yale niliyosema Saida. Tunaongea na watu kwa kadri watakavyotuelewa wao, si kadiri tunavyoelewa sisi. Hilo neno Waarabu walikuwa wakilitumia hata kabla ya Uislamu, neno subhana. Akilitaadhimisha sana jambo, akilikuza sana, akataka aliwekee ithbati. Mambo mawili yatakuwa yanaashiria hiyo ithbati. Atumie harufu al-qasam, harufu ya kuapa. Unaona eh? Au atumie tasbih. Subhana. Sasa Mwenyezi Mungu akaileta Qur'ani katika namna ile ile waliozoea kuongea, ili wasije kusema hatukuelewa. Mitindo ni ile ile, msije mkasema hatukuelewa. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya la'allahum yaqilun, ili wapate kuwa na akili. Maana wasije kusema haya maneno yenyewe sisi tumeshindwa kuyaelewa, si ya lugha gani. Tumeileta kwa Kiarabu hivyo hivyo, tena namna ya uzungumzaji ule ule mliouzoea, msije mkajenga hoja hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakwenda na namna hiyo. Huko kusema linuria hu min ayatina, anamaanisha kwamba sasa huyo bwana aliyofanya hilo la kumpeleka mtume, sawa, kutoka usiku tu mpaka Baitul Maqdis, si manake ukisikia si utaona ni ajabu, ajabu kubwa eh? Safari ya kukesha kama utasafiri na gari labda siku mbili, sawa, usikie mtu pia kesha fika, unaona, lazima utasema hey, nani anaweza kufanya hivyo? Mungu ndo anasema hivyo, linuriyahu min ayati ayu'adhib nafsahu ala dhalik, anajienzie mwenyewe kwamba bwana mkubwa, mimi nimeweza kufanya maajabu hayo ya usiku mmoja, kumchukua wapu kumleta hapa, alafu wapu mbinguni, wapu rudi, wapu nenda nyumbani, alafu kumepambazukia yuko kwake, mimi huyo. Hiyo ni taadhimu. Ndio maana akasema linuriyahu min ayatina, amejipa heshima kubwa kuliko hata ile aliyozungumzia pale kwamba asirahu. Unaona eh? Yaani nimefanya jambo kama mngelifanya nyinyi lingetaka mabilioni ya watu. Unaona eh? Lingetaka mabilioni, lakini nimefanya peke yangu hapo muda mchache. Akaweka azama nafsahu, akalitukuza nafsi yake katika jambo hilo. Mimi huyo nimeweza. Sasa aloweza kufanya hivyo, innahu samiu, huyo ni mwenye kusikia, halafu basir, anaona. Kwa hiyo nimefanya, halafu sitaki maswali. Maana yake nini? Mkisema nimedanganya, ninakusikieni na ninakuoneni. Ndio maana innahu samiu, nishafanya yangu na mtume keshayaona, na akisema msikie. Mkipinga wakati mnapinga ninasikia, sawa, na hapo mlipo wakati mnapinga ninakuoneni. Kwa hiyo yeye kamaliza, amekuwa shahidi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu walipohoji itakuwaje nini, mimi ndio nilofanya hivyo. Kwa hiyo kuna mtu anahoji utendaji wangu, kawa shahidi wa Mtume. Ni kweli hicho anachozungumza kimetokea, lakini mimi ndio nilofanya hivyo. Kuna anayehoji utendaji wangu? Hakuna. Sasa tumsikilize Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam wanavyomsimulia wanachuoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kitabu hichi tunachokitumia sisi ndio katika vitabu vizuri sana kwa kisa cha Miraji, na wanachuoni wanakubaliana kwamba kuhusu kisa cha Miraji hakuna kitabu kizuri kuliko ni hichi cha Said Ahmad Ad-Dardiri. Said Ahmad Ad-Dardiri. Kwa nyinyi watu wa tarika mnafaa kujifaharisha kwa kitabu hicho. Unajua Sheikh wa tarika? Sheikh wa tarika Said Ahmad Ad-Dardiri, tukua kitabu chake kinaitwa Maqamatu Nafsi Saba. Kina kitabu chake kimoja kinaitwa Maqamatu Nafsi Saba. Chote kimejaa habari ya namna ya kuzikomesha nafsi tu na kuzitia adabu mpaka zinyooke. Kikubwa ni Sheikh wa tarika huyo. Anasema bainama nabii, ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam fil hujr, Alipokuwa chumbani, inda albaiti, katika nyumba. Mustaja baiti hapa wanakusudia ile ile Kaaba. Naona eh? Baadhi ya wanachuoni wanasema hii ilikuwa ni nyumbani kwa shangazi yake Mama Ummi Hani. Wanachuoni wengine wanasema hivi, lakini kauli iliyo sahihi na yenye nguvu sana ni kwamba alikuwa ndani ya msikiti wa Maka, kapata kisehemu kakaa, mustajian, amelala baina rajulaini, katikati ya wanamume wawili, ambao kauli iliyopokelewa kwa usahihi ni kwamba alikuwa ni Saidina Hamza babake mdogo na Jafari kakake Saidina Ali ibn Abi Talib. Jafari ibn Abi Talib. Idha atahu Jibril, hapo ndipo alipojiwa Mtume sala salam na Jibril na Mikail. Wama huma malakun akhar, na wako na malaika mwingine. Hakutajwa malaika alikuwa ni nani, kwa hiyo na tunamwacha hivyo hivyo. Fahatamaluhu, wakambeba Mtume sallallahu alaihi wasallama hata jau bihi Zamzama, mpaka wakamleta kwenye kisima cha maji ya Zamzam. Matayarisho yalikuwa hivyo. Fastalqauhu, wakamlaza kichalichali, kalalia mgongo, ala dhahrihi, kalalia mgongo. Fatawallahu minhum Jibril, katika wao wote hapo baada ya kumlaza jali alioshikilia hatamu za uongozi wa kushughulika na mtume. Sasa wamemlaza ili wamfanye nini? Jibril ndo alikuwa akiwajibika na hilo jambo lilofanya wamlaze bwana mkubwa huyo chali chali. Jibril akafanya nini? Fashakka min thagarati nahari, akampasua Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye kitobo shingo hapo. Hichi ndo kinaitwa thagara, hichi kila mtu anacho. Sawa? We shika hapa tutaona kishimo hichi ndo kinaitwa thagara hichi. Kama hunacho ejini labda. Wanadamu wanazo. Ila asfali batnihi, mpaka chini kabisa ya tumbo. Sayyidina Jibril alayhi salam ni malaika yule. Kwa usifikiri kwamba eti kutoka mbinguni kaja na mikasi. Kama hizo operation zetu sisi, unaingia ndani mpaka unaweza ukafa kwa kuangalia madaktari tu. Unaingia sehemu unakuta wenzako wamekaa hawacheki na mikasi. Huku patasi, huku wembe, huku sijui midude gani, unaweza ukafa kwa kuwaona tu. Basi akamchana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye kitobo shingo hapa mpaka chini kabisa ya tumbo. Thumma qala Jibril, alafu akasema Jibrilu limikaili, kumwambia Mikaili, itini bitistin min ma'i Zamzam, niletee tasa, jagi tunaita sisi kwa Kiswahili chetu, lete jagi ambalo limejaa maji ya Zamzam. Kaima utahira kalba, ili nipate kuusafisha kabisa moyo wake. Wa ashira sadra, na nikikunjue kifua chake rasmi kupokea mambo. Fastakhraja qalba, akautoa moyo wa bwana Mtume. Faghasalahu thalatha marati, akauosha mara tatu. Wanaza ma kana bihi min adha, akaondoa kila kitu ambacho moyo ule ulikuwa nacho katika vitu vya kukera kera. Mtume aliondolewa hizo hali. Yaani wewe jitahidi kumuudhi unavyojitahidi, basi unamchekesha bwana Mtume. Kiasi mpaka maswahaba walikuwa akimshangaa. Mimi naambiaga watu kisa cha Saidina Shukurani. Yuko sahaba mmoja bwana Mtume. Yaani yeye alikuwa ndio saisi anaomkokota, anaotunza farasi wa bwana Mtume na ngamia wa bwana Mtume, anamtunza yeye, anaitwa Shukurani. Ndio huyo unasikia kwamba Mtume alisema maneno yake mazito kweli hayavumiliki, lakini yote kweli. Huyo bwana walikutana na kafiri, akawasimamisha akamwambia, wewe Muhammad, wewe unajifanyaga eti unajua mpaka habari za mbinguni. Mtume akasimama akamwangalia. Haya, mimi niko na ngamia wangu huyu.
Sasa waambie watu waliojaa hapa, huyu ngamia wangu ana nini? Huyu ngamia wangu anacho kitu. Tena kitu chenye kiko tumboni. Lakini wewe waambie watu ni kitu gani? Maana yake unajifanyaga unajua habari za mbinguni, utashinda kujua habari ya ngamia. Shukurani akamwambia anakufika anhu ya Rasulullah. Mimi ninajua jibu yake huyu bwana, wewe wacha nimjibu mimi. Mtume akamwambia haya bwana mjibu. Akamwambia ngamia wewe unamlalaga, kwa hiyo ana mimba yako. Watu. Yaani Mtume aliposhtuka kwa hiyo jawabu, Shukurani amemaliza kujibu, anashangaa anaona mtume yule. Yaani maneno ya ajabu ajabu mtume alikuwa anamshtua sana. Unaona ni neno hakutarajia kabisa kwamba bwana atamjibu mtu mbele ya watu hivi. Sasa yule bwana kaanguka kichwa, manake ni watu wengi, kila mmoja amecheka kivyake, katiwa aibu kweli kweli. Basi yeye ndo anakimbia sana mwa mtume Rasulullah, subiri basi bwana, mimi nafanya mjadala hapo unaniache bwana. Mtume kafika kule mbele akamwambia, bwana wewe usio unasemaga semaga wewe maneno haya. Yaani yeye kwa kweli vitu vya ajabu ajabu Mungu alimtoa kwa sababu hii kwamba moyo wake ulioshwa. Sawa, kuna vitu usipotolewa hata ungekuwa mtume basi unakuwa na maajabu yako. Ndio maana na mtume wetu sisi ukiangalia maajabu ya mitume wenzake, yeye hana hatari moja. Nabii Nuhu watu wamemuudhi. Amemwambia Mungu wafe wote. Sasa fikiria. Hana haja na umma tena. Yeye ndo mtume hivyo. Na huo ni umma wake, watu wamembishia. Kakaa chini sasa, Mungu unaona? Unaona? Sasa nimesema hivi, hawa jamaa waue wote, bomoa na nyumba zao, lakini usije ukaniambia sijui wana mtoto mdogo. Hata huyo mtoto mdogo ni kikafiri na chenyewe. Angalia. Anasema mpaka watoto wao, yani vitoto vidogodogo. Anasema wala yalidu illa fajran. Hawa hawatozaa ila mtu mbaya tu. Usije ukaniambia oh, vumilia tu mtume wangu, labda watazaa mtu mzuri. Hamna, wakizaa watazaa vikafiri tu. Nyonga. Huyo mtume huyo kanyonga watu wote, amebaki na watu 72 tu. Watu kaua wote yani. Kabaki na watu 72 tu. Anafurahi sasa. Sema wananichezea. Hii ndo hakuoshwa yeye. Sawa? Ile kero kwenye moyo wake haikuondolewa, ikibaki inafanya kazi. Wakikuudhi watu unakasirika, wakikukera unasikia vibaya. Mtume Muhammad alioshwa. Kwa hiyo kwa sababu ukaoshwa, kile kitenda kazi cha kupandisha mzuka wa hasira kile kimeondoka kile. Sifa kwetu havijaoshwa hapa. Kwa hiyo msipende kukerana kerana, sio? Usipende kukerana kerana, mtu hajaoshwa hicho. Sawa? Umekazana, nitakunyonga, nitakufanyaje? Anacho na kinamtifua tu, ambia mkabe kabali umuue mshenzi. Ukashangaa tu. Lakini Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam hilo jambo halikutokea. Unaona? Na uangalie sasa katika shughuli zake. Alipofika Taif kutangaza dini kule, wale mabwana wakubwa wa mji walichukua vitwana wakaviambia piga huyo. Basi wallahi alipigwa bwana Mtume, damu inayomtiririka kutoka kichwani huku mwili mzima inateremka, imejaa kwenye viatu. Akitembea viatu vinafanya boja boja. Si unajua kama vile ukivaa viatu vikijaa tope, basi damu ya bwana Mtume ilijaa kwenye viatu ikawa kama tope, akitembea vinafanya boja boja boja. Yule bwana aliyokuwa anajaribu kumkinga Zaid ibn Haritha ndo alienda na angalia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile safari ya hatari namna hiyo, kaenda na mtu huyu. Ameenda na Zaid ibn Haritha. Basi yule bwana alikinga mpaka akakasirika. Kakasirika naye akawa anaokota mawe anarudishia. Na mimi sikubali. Mtume akamwambia usisubutu. Sawa? Wewe kama umeshinda tuendelee tupigwe tu, lakini usijibu mashambulizi. Sawa. Hawakufika mbali hapa. Kwa sababu watu wa Taifu maisha yao walikuwa wanaishi maeneo majabalini. Majabalini tu. Unaona? Kwa hiyo malaika wa majabali alikuja kwa bwana Mtume akamwambia, mzee, nimeshaagizwa na Mwenyezi Mungu.
Kwamba niamrishe unavyotaka. Haya majabali nitayavunja sasa hivi, niwafunike mashaitani wakubwa, hawawezi kukupiga mtume wa Mungu. Ninaona hivi. Alimuuliza tu, wamekupiga wewe? Mimi niliopigwa niko hapa, sawa? Hata sina kinyongo na mtu. Umekasirika wewe unayoangalia. Waache bwana. Hakuna neno lilimpandisha daraja mtume wetu kama hili. Aliposema hasa ayukhrij Allah min aslabihim man yatawalla, waacheni Mungu huenda katika migongo ya hawa akatoa watu watakaokuwa Waislamu safi waipiganie hii dini kwa uchungu kama babu zao wanavyonipiga mimi sasa hivi. Waacheni. Na wallahi kauli ile imesibu Mzee Musa, mmoja babu watano wa Imam Shafi, babu watano wa Imam Shafi alikuwepo katika wapigaji. Mzee Musa ambaye ni babu watano katika nasabu ya Imam Shafi alikuwepo katika wapigaji wale. Twanga huyo, twanga angeangamizwa, hakuna Shafi, si ndio? Imesihi kauli ya Bwana Mtume, asa yukhrij Allah min asrabihim man yatawalla, waacheni, Mungu atatoa kwenye migongo yao watu watakaopigania Uislamu. Kauli imempandisha mtume wetu daraja kwa Mwenyezi Mungu, sio kawaida. Lakini kwa sababu gani? Imeondolewa hadhu sheitani katika moyo wake. Ingebakishwa angekuwa na kituko, lakini alhamdulillah. Wakatalafa ilaihi, akaja nyuma kutoka Jibril, akaja nyuma Mikail bithalathi tasati, akaja na tasa tatu, majagi matatu Sayyidina Mikail. Jibrilu katumia jagi moja akamuosha bwana mtume moyo, akatoa hadhu sheitani eneo lile, unaona. Halafu akaja Jibrilu akaja na majagi matatu min ma'i Zamzam, ya maji ya Zamzam, akayamimina katika kifua cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuosha hivyo. Thumma ata bitasatin min dhahabi, halafu akaleta jagi moja, hilo ni la dhahabu, ile madini iliyotengenezewa jagi la dhahabu, mumtali hikma wa imani, lilikuwa limejaa hikima na imani. Fa afraghahu fi sadri, likamiminwa katika kifua cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, hikima na imani. Ndio maana hata ungekuwa kafiri na roho mbaya kiasi gani, ukikaa tu, yani ukijichanganya ukakaa umsikilize Mtume Muhammad, utamwamini. Walichokuwa kifundishana ni kutomsikiliza. Walikuwa wakifundishana nini? Walikuwa wanafundishana wasimsikilize. Wale wakubwa zao wanaambia, jamani, mchawi ana maneno matamu kama asali, mkikaa mtamsikiliza, mtamwamini. Hakuna mtu mwenye roho mbaya katika wale walikodiwa kuwa na roho mbaya kama Al-Walid ibn Mughira. Lakini Al-Walid ibn Mughira kuna siku kakaa amemsikia mtume akisoma Qur'an, kapita nje akasikia mzee ndani anasoma Qur'an. Unajua alisemaje? Wallahi inna lahu la halawa. Alisema hivyo huyu Al-Walid ibn Mughira. Akasema ise, lakini Qur'an tamu jamani. Kafiri kweli kweli na ni adui sio wa kawaida wa mtume, lakini kitendo kusimama asikilize, akasema wallahi tamu. Ndio pale Mungu anasema thumma fakara wa qaddara fakutira. Naona alifikiri sasa ukweli ujamaa sasa anasema kweli, sasa hii ni muamini kabisa, naona. Lakini mwisho akasema hata acha nikimbia, sio uchawi unazidi kunipata nguvu hapo, unazidi nguvu hapo, yaani ujinga wake. Ndio Mungu akasema waqaddara, naona fakutira kaifa qaddara thumma kutira, anayapangiaje sawa makadirio maneno ya Mwenyezi Mungu. Yaani alivyoona yanamchota akasema hata huu uchawi Muhammad ashandoka nao mbio. Ndio maana Mungu anamwambia mtume, niachie mimi huyo.
Dharni wa man khalaqtu wahida, ni Walid ibn Mughira, nimemuumba peke yangu, wote hangaike naye, sawa? Hukumuumba wewe, wewe niachie mimi wewe. Tena waja'altu lahu mala mamduda, nimempa mali za hesabu. Unaona, tajiri haswa, wa banina, na watoto shuhuda, sawa, wanaoyashuhudilia wazi haya kwamba wao watoto wake na yeye baba yao. Alikuwa na watoto chiri. Hekima ya Bwana Mtume kwamba ukikaa ukimsikiliza utamwamini tu. Baba yake Sayyidina Bilal Mzee Rabah alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengi wanasema kama wakati angekaa kidogo la Allah angesilimu, kwa sababu maneno yalompelekea moja kwamba mtoto wake huyu Bilali kuamini Uislamu haraka, alimsikia baba yake. Alitumwa msafara akaupeleka. Unaona? Sasa alipofika Maka kule akakuta vuguvugu la Uislamu limeshika. Akaenda akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi mkeo akamwambia, mtoto alikuwa anakulilia asema afadhali ungeenda naye Bilali kadogo. Akamwambia laitani akhadtuhu mai, najuta mwanangu, afadhali ningekwenda naye. Faqad qadaitu indahu waqtan tawila, katika mji wa Maka ule nimekaa muda mrefu tu, lakini nimeona mambo makubwa. Alimuuliza nini? Mkewe anamuuliza, akasema raaitu rajulan idha takallama alahu laiba, akiongea basi wallahi amefunikwa juu yake na mvuto mkubwa kweli kweli. Wa idha samata alahu alwaqar, akinyamaza unaona unyenyekevu na heshima isiyokuwa ya kawaida. Allahu akbar. Nimetamani bwana yule ingekuwa sio kutumwa, ningekaa pale pale maisha yangu yote nimsikilize, sijapata mtu anaozungumza maneno mazuri kama hayo. Mke akamuuliza anasemaje? Asema anawaambia watu kwamba Mungu ni mmoja na hakuna Mungu wa mawe, wa miti, wa masanamu. Mungu hana sura, hana umbo, bali sisi wote ni viumbe wake. Nani? Anasema rajulun yuqalu lahu Muhammad, anaitwa Muhammad bwana huyo. Siku hiyo asubuhi yake ndio mkeo huyo alipofariki. Wengine wanasema ni kufikiri sana kuhusu habari hii, naona eh? Lakini kabla hajafa alimwambia mumewe ndoto aliyoota usiku ule. Akamwambia umeota nini? Akamwambia nimeota ndoto ya ajabu mume wangu. Nimeota Bilali mtoto wao yuko jangwani, jua kali sana, anatembea kwa miguu, hana viatu, lakini akapambana akapambana mpaka akatokea kwenye bustani safi, ina mito, maji, matunda, yani hapana shida hata chembe. Halafu akamkimbilia mtu mmoja akamkumbatia, alafu akanita akasema, mama, nimenusurika. Asubuhi anamsimulia mumewe, akaambia kamuona mtu anaitwa nani huyo mtu, umepata kujua? Sema wallahi nilichosikia kutoka kwenye mdomo wa yule mtu, anamwambia mwanangu kwamba mimi ndio Mtume Muhammad. Basi wakacheka wakafurahi kweli kweli. Hapa kupita masaa mawili matatu, yule mama ndipo akafariki. Hizo ndio hikima za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikaa naye unamwamini, na ili waepushe watu wasimfuate, ndio wakamtangaza vibaya, mchawi. Hayo mambo ya miaka hii. Wamalaahu hilma, akamjaza upole wa ilman na elimu.
Upole ndo kama mnavyosikia kwamba hakuna namna utakavyofanya ukamkera bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema nimekaa na bwana Mtume nikifanya kazi ndani kwake kama mtumishi miaka 10. Basi hajapatapo kuniuliza jambo nililolifanya vibaya, kwa nini umefanya hivi? Na hajapatapo kuniuliza jambo ambalo sikulifanya, kwa nini hukufanya? Miaka 10 mtumishi anamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani ni vicheko tu. Bado kaharibu sambia, bahati mbaya, bahati mbaya. Na tengeneza kingine, haina shida. Ameagiza kitu hakikufanywa, basi asema hayo ndio nani Anas, kile kitu ulishakifanya? Ah, Rasulullah nimesahau. Ah, sikufanya. Hukufanya? Ah, basi bismillah ifanya. Lakini kuuliza hukufanya kwa nini? Hapana. Na alichofanya karibu, kwa nini umefanya hivi? Anasema kwa miaka 10 sikulaumiwa na bwana Mtume juu ya jambo lolote. Unaona, huo ni upole wa hali ya juu. We mtumishi wako gani? Mtumishi wako gani? Ana unaweza kana hivyo. Watumishi ndio tunaofukuza kila siku majumbani. Kila siku mtajifanya tu hapo kwamba hamfukuzagi, mimi nafukuzaga kwangu. Mtu bwana nipashie maji ya moto hapo, nataka kudaza ni swali. Alfajiri baridi gani? Unatoka na mkuta sana na deki kwanza. Bo. Kwa hiyo mimi nikusubiri udeki usiku uche, sio? Kwenda kwenu. Wa islama wa yaqinan, na akamjaza yakini wa islama na kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu chake ufawizu amri ila Allah. Ndio unaitwa Uislamu. Uislamu unasikia dini inaitwa ya Uislamu, manake ni dini ya kujisalimisha. Ni watu wanatafuta amani tu, wao wanatafuta amani tu. Hiyo dini yenyewe, watu wenyewe wanaitwa Waislamu ni watu wanatafuta nini? Amani tu. Dinu nasiha, hii ni dini ya nasaha. Naona unaitwa Uislamu, dini ya kujisalimisha, dini ya amani. Hii sio dini ya shari. Kwa hiyo sasa hivi mnaposikia misikitini watu macho pimo, unamkuta mtu katoa macho utafikiri mjusi kabana mlango za jihadi. Jihadi! Jihadi! Unaenda kumpiga nani? Watu watatumia akili. Sasa mtu anakwenda kulipua bomu stendi. Unaenda kulipua bomu stendi. Stendi unaua kafiri gani? Stendi ni sehemu watu wanatafuta usafiri. Abubakar yuko hapo, Abdallah yuko, Umari yuko hapo, Mwanahija yuko hapo, Mwanaisha yuko hapo, Enzimbali yuko hapo. Sawa? Ndio kachanganyika na Petro na John na Cameron. Sasa hata huyo mtu asokuwa Muislamu hujapewa kibali cha kumuua kwa sababu ya huko tu kutokuwa Muislamu, hapana. Sawa? Hakuna kibali hicho. Hata huyo mtu asokuwa Muislamu hujaambiwa eti kwa kutokuwa kwake Muislamu ndio umepewa kibali umuue. Hakuna kitu kama hicho. Ni hamsomi tu historia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mata wadiriuhu marhuna inda Yahudi. Wallahi wa billahi nakuapia. Iko kwenye Sunan ya Abi Daudi. Wewe mtafuteni nitakuonyesheni tu. Kwa sababu hapa sio mahala pa kuonyesha ufahari wa elimu wala nini. Amekufa Mtume, nguo yake ya vita ameiweka rehani kwa Yahudi. Yahudi. Sawa? Bi 30 sa'in min sha'iri qadamahu li ahli. Jirani yake. Sawa? Amemwona anachambua ngano safi kweli kweli, ile ngano nyekundu. Kuna ngano yao moja inaitwa ngano nyekundu, sumra. Wanaipenda hiyo, sio kawaida Waarabu. Akamkuta yule Yahudi anaichambua kule kuichekecha, sawa, kutoa makapi makapi kuweka ile safi. Akapita akamwambia, bwana naona unatengeneza kitu maridadi. Ambia kabisa ya Muhammad. Ambia basi inshallah, bwana nipe pishi 30. Sawa, ni kama sisi hivi upite mahala mchele wa Mbeya, si ndio? Ukuketu kama mchele wa Mbeya. Maana michele si iko mingi Uko na Washinyanga pia. Tonge moja mawe 30. Mchele nao lakini, au sio? Mchele wa Shinyanga unaitwa. Yaani mtu anapokula badala ya kula na meno anakula na ulimi, maana yake Ukijifanya unatafuna kazi usikie kwa. Sasa upite sehemu ukute mchele wa Mbeya. Sawa? Upite sehemu ukute mchele wa Mbeya ule umechambuliwa kabisa chenga mbali. Sawa? Wenyewe ule jinsi ulivyonyoka pale, kama mtu jamaa yako ambaye bwana inshallah niwekee gunia hapo ninakuja, si ndio? Basi mtume kapita kwa jirani yake Myahudi. Sawa? Akaambia bwana hiyo niwekee pishi 30 yake. Sawa? Yule bwana ni anakaa na jirani mwema Yahudi, lakini kampenda Mtume Muhammad. Akamtengenezea pishi 30 akazitenga. Mtume akaenda nyumbani kuangalia kama kuna chochote cha kuja kununulia pale. Alipokwenda akakuta hana pesa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akitafuta pesa za kutumia leo na familia yake basi, na kesho atatafuta za kutumia kesho na familia yake basi. Naona wewe usisikie tena tuiga sunna ya Mtume, tuiga sunna ya Mtume. Unafahamu mchezo? Wewe mtu alikuwa anakaa dua anayoomba, watu wote wanaomba dua. Ziko kwenye vitabu vyote vya sunna, vitabu vyote vya hadithi. Dua yake kubwa akiomba Mtume, asema Allahumma ahini miskina wa amitni miskina wa sunni fi zumratil masakina. Wallahi ndio dua alikuwa akiomba sana. Sawa? Mungu, maisha yangu yote nataka niwe masikini na nife nikiwa masikini hivyo hivyo, na siku ya kufufuka unifufue kwenye kundi la masikini. Inuka leo uombe msikitini dua hiyo, uone kama kuna mtu atasema amina. Hiyo dua hiyo iombe msikitini sasa hivi, uone kama kuna mtu atasema amina. Nianze sasa hivi hapo. Ule msikiti wa Mzee Mpita pale. Msikiti wa Mzee Mpita ule. Kuna msikiti mmoja huko Medizini Manzese unaitwa Mzee Mpita. Alikuja mtu siku moja hawamjui. Kafika pale kainama. Baada ya kumaliza kusali akamwambia babu soma dua. Akasema ombeni tu. Wanadhana njema naye kakaa vizuri kweli. Omba dua tu baba. Akasema ombeni tu wajukuu zangu. Hapana, tuombee Mungu mzee. Mungu tunakuomba tu umwe sana. Watu wameteka kwa shida hivyo hivyo. Amin. Na njaa izidi maji pale kwetu. Watu wamekungutaka nzu zao. Amina, huku anaondoka. Na vifo vizidi Arabi. Basi hiyo vifo vizidi kajibu mtu mmoja tu. Yule jamaa anaitwa Ismail Uyaya ndio alojibu amina. Watu wote washaondoka mpaka yeye na jamaa. Akajibu amina. Akamuuliza wewe uondoki kwa nini? Wambaki wawili msikitini, msikiti kwa umejaa. Dua yake alipoomba wameondoka watu wote, kabaki yule bwana. Akamuuliza wewe zako wameondoka uondoki kwa nini? Akasema mimi naitikia dua mzee. Kwa hiyo mambo ninayoomba unayataka naye? Anamuuliza. Nikuombe? Bwana kaondokea hapo. Lakini ujue watu namna hii wapo. Wallahi katika Uislamu, na wengine walikuwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Abu Dharr al-Ghifari unaosikia. Abu Dharr al-Ghifari, unajua sufi wakati wa Bwana Mtume ni Abu Dharr al-Ghifari, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, Muadh ibn Jabal. Ndio walikuwa masufi wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ashabu sufa. Tunasikia hilo kundi hilo. Huyu Muadh ibn Jabal siku moja akakaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba kundi wamekaa. Mtume akasema vitu anavyovipenda. Unaona? Sasa jamani napenda sana manukato. Bwana Mtume anasema hivi vitu vinavyonukia vizuri vizuri, Mtume alikuwa akivipenda sana sallallahu alaihi wasallam. Akasema akataja na vitu vingine, akafika vitatu, vitu vizuri vizuri. Basi masahaba kila mtu akawa huru pale, anasema chake anachopenda anapenda. Ikafika zamu ya Muadhi nani Abu Dharr al-Ghifari. Ah, mwenzetu unapenda nini? Akadai napenda kuumwa sana yani. Watu na napenda njaa vibaya sana. Yaani anapenda njaa kuliko kitu chochote. Watu subhanallah. Wengine wanacheka, wengine sasa mapenzi gani? Kingine anasema napenda kufa. Hakuna ninachopenda kama kufa. Sasa tumecheka, lakini Mtume akaambia waambie sababu yako.
Sikiliza hoja hapo, sema uhibbu aljua, naipenda njaa, liannani, kwa sababu mimi idha ju'tu, nikipatwa na njaa, raqa qalbi, moyo wangu hutulia, huwa moyo mtulivu, hauna shahwa. Sawa? Wewe mtu mwenye njaa wewe haijamshika sawa sawa, lakini iliyomshika sawa sawa mwenye njaa anamjua mwanamke mzuri. Ikushike haswa njaa. Unamjua mwanamke mzuri wewe? Umekaa sehemu hujala siku tatu, macho pima namna unaangalia macho madogo kasisimizi. Hata angepita mwanamke hapo, hawa wanawake siku hizi mashaitani hao ambao nguo keshatoka ujitangia nyumbani. Sawa? Lakini akifika njiani anazidi kuipandisha juu. Basi bado hutomuona, kwanza hutomuona. Ukimuona wewe bado hujapatwa njaa wewe. Sifa mchezo na njaa. Kwa hiyo yeye kaichukulia ile ndio defense yake, ndio namna ya kujilinda na makosa. Uhibbu aljua liannani idha ju'tu raqa qalbi, mimi napenda njaa kwa sababu nikiumwa njaa moyo wangu unatulia, sitamani dhambi, sitamani kosa, sisikii shahwa. Hapo ninafikiri kula tu, saa ngapi utamwasi Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo ninapenda kwa ajili ya njaa. Wa uhibbu almaradha, na ninapenda kuumwa, liannani idha maridtu, kwa sababu pale ninapoumwa yughfaru dhambi, madhambi yangu yanasamehewa. Mtume aliwaambia ugonjwa ni kafara ya madhambi. Kwa hiyo jamani, kitu kinachosababisha usamehewe unakichukia kwa nini? Napenda kuumwa. Watu wase ni pointi. Wa uhibbu almauta, na napenda kufa, liannani idha mitu laqitu rabbi. Sawa? Ninapokufa ndo naenda kukutana na Mungu wangu. Haya, kama hamtaki kufa, Mungu mmepanga mkakutana naye wapi wenzangu je? Mimi ninajua bila kufa sikutani na Mola wangu. Ninapenda nife na haraka ya kukutana na nani? Mungu wangu. Na kushangaa mnaonicheka, mnanicheka kwa ajili gani?